Mimi kero yangu ni kwamba kwa nini manispaa wanatunyanyasa? Wao hawajatutegea soko maalum la kufanya biashara sisi. Hela zetu za vitambulisho wamechukua, na alafu wanaamka saa 12 wanakuja kubeba meza zetu, tukauzie wapi? Na wanafata biashara mpaka ndani, ni halali?
Wanapata mpaka ndani.
Na wakati Magufuli anaturuhusu sisi wafanya biashara ndogo ndogo tuuze, tukizi mahitaji ya watoto wetu. Sasa je, wamebeba meza, wamebeba biashara, watoto wangu nawapeleka wapi? Na wanasoma nawapeleka wapi? Au mimi mwenyewe naenda wapi? Nyumba ya kupanga sina, mme naishije? Hii serikali ya Kigoma jamani, wanaifikiriaje? Wabunge wanafanya nini? Mamea wanafanya nini mkoa wa Kigoma? Kwa nini tunanyanyasika? Kwa nini tunanyanyasika? Tunateseka? Tunataka haki zetu sisi, watuoneshe soko la kwenda. Miaka yote tunafanya biashara barabarani, kwa nini tunanyanyasika?
Ushuru tuna nani, usafi tunafanya
Ushuru tunalipa, kila usafi tunafanya, kwa nini wanakuja kutufanyia vitu vya namna hii? Vitambulisho tumekata, wanakuja kuchukua biashara zetu mpaka store, wanavunja store. Kweli ni haki hii? Magufuli asikia hii habari. Na huyo mbunge wetu Zitto amekaa huko anafanya nini? Aje tusaidie sisi wananchi, tunateseka mkoa wa Kigoma. Kwa nini wavuvi wanateseka? Wafanyabiashara wanateseka? Wamachinga wanatembeza vitu vyao wanateseka. Kwa nini hili swala msilishughulikia viongozi wa ngazi za juu? Viongozi sasa kama ndio hivi. Unapita kuanzia tumepiga kura, unapiga kura, unapiga kura.
Rais ametutolea vitambulisho ili tukae kwa amani. Mizigo yetu tunaweka huku.
Hebu angalie.
Sasa kweli mazingira ni ya kuja kuzunguka huku kweli?
Hebu angalia. Hapa kuna uchafu gani ambao sio kama wamekuja kuzoa uchafu.
Si wizi huu.
Wamechukua nini hapa?
Huku kote wamechukua meza.
Wamechukua meza na ndala na mizigo kama hii hapa.
Kuna biashara kama hii ilikuwa iko hapa hatujaikuta. Mizigo kama hii hapa hatujaikuta hapa.
Wangechukua ni kwa sababu tu ya wananchi wamekuwa ubabe tu wa kuzuia zuia, na vingine wangechukua.
Unaona? Huu si wizi. Magufuli amesema kwamba dukate vitambulisho tuishi kwa amani. Sasa leo hii mpaka dakika hii mizigo tunazolewa na ndo tunategemea kura.
na haupati tena.
Sasa tutaishije?
Hapa wamechukua nini na nini?
Hapa amechukua, kuna biashara ya mizigo, yebo yebo zilikuwa ziko hapa na viatu, sasa viko wapi?
Kulikuwa na viatu hapo, kuna alikuwa na vyombo hapo, kulikuwa na mizigo ya dagaa hapa, kulikuwa na nani na mandizi hapa.
Ziko wapi? Na ndo tunategemea kura. Watu tuna watoto.
Na sasa na bado hapo hapo wamechukua hapa sasa.
Wanaishi kwenye mizigo hii hii.
Kwa kule chini tena kuna sehemu zingine tena wamechukua.
Sasa sisi mnataka tuishije? Na ametutolea vitambulisho ili tuishi kwa amani.
Hapo mimi nashangaa walisema rais, mimi nashangaa rais ni wangapi?
Unaona? Na kama sikia, na kama kungekuwa na tatizo la kusema kwamba tutoe hapa, wangekuja wakatuandaa wakasema jameni, tena kwa utaratibu, jameni, wanaofanya biashara hapa Lumumba Road, sehemu ambayo tumeitenga iko sehemu fulani. Sasa wanakuja usiku, migambo, bwana afya. Kweli ni utaratibu na vitambulisho tumekata.
Mwana afya gani umemwona?
Watu tumejitafutia mitaji, Hatujapewa na mtu.
Naomba kwanza wale wenye wamepelekwa ndani waende wakatolewe kwanza. Halafu ndio uone kwamba mambo mengine tuweze kufanya nini?
Twende kwanza na kule chini ukaangalie.
Na rais
Twende na kule chini mkaangalie.
Kuyafuatilia.
amedukatia vitambulisho ili tuishi kwa amani.
Na watu wanavyo vitambulisho. Sasa vitambulisho vina kazi gani?
20,000 20 tumekata.
Ndio
Ina maana sasa hiki kitambulisho kina kazi gani? Ina maana Na Dar es Salaam mbona wanafanya biashara?
Na Dar es Salaam mbona watu wanafanya biashara?
Yaani Kigoma tu kama ifanye kisiwa kisichokuwa na amani.
Awe mimi niulize, rais na mkurugenzi nani mkubwa?
Kwa nini?
Mimi najua mkubwa ni rais. Sasa kama ndio mkubwa, kwa nini hawa wako ngazi ya chini waruke ngazi ya rais? Sisi tunachoomba kwanza biashara yetu irudi kuanzia leo na mpaka dakika hii sasa, ili kama kuna sehemu ambapo wametutengea watu waambie kwamba nendeni sehemu fulani, Sio waje saa 12 kubeba mizigo. Na jana tangazo limepita, jameni, kwa wale ambao hawajapata vitambulisho tunaomba wagakate. Itakapofikia tarehe 28 hawajapata, itakuwa mambo mengine. Sasa leo tunaamka saa 12 tunakuja hapa tunakuta gari iko hapa iki napakia mizigo na migambo na mabwana afya na maaskari.
Na maaskari.
Nimetoka nyumbani saa 12 kamili. Nilivyofika hapa napitia vyombo ili niende ziwani. Nimekutana na vurugu la gari la manispaa na wanamgambo na gari dogo. Huyu mama naye alikuwa amefika hapa, alikuwa anaweka meza yake hapa. Akawa na kitambulisho chake na mali zake. Alivyokuta wanabeba, aliwaambia hivi, msibebe mali zangu. Mimi nimefika nimekata kitambulisho cha nini? Mheshimiwa Rais Pombe John Magufuli katoa amri kwamba kila mfanyabiashara mdogo mdogo awe na kitambulisho. Nimeshakata kitambulisho. Kwa nini mbebe mali zangu? Lakini kwa sababu alikuwa anajitetea na mimi mwenyewe niliingia kati. Nikasema mnabeba mali zake za nini? Si basi mumwachie ahamishe mali zake atafute sehemu pa kutunzia. Lakini hawakutaka kuelewa. Wale wanamgambo na yule mkubwa aliyekuwa na gari dogo wakasema, we mama unasema nini? Toka, kaa pembeni. Lakini mimi niliendelea kukaa kwa uchungu. Yule mama alilia. Akasema kwa nini basi mnibebee meza yangu? Meza yangu nimetengenezesha kwa gharama. Na nimetengeneza, nimeenda kukata kitambulisho juzi tu, hata wiki haijaisha. Kwa nini mnanibebea mali zangu? Lakini hakusikilizwa.
Kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa naenda ziwani, sikwenda ziwani, nilipata simanzi. Nikiangalia mimi mwenyewe na majukumu, nina watoto wanaosoma mashule makubwa. Hila nalofanyiwa mwenzangu na mimi nitafanyiwa.
Kwenye halmashauri hakuna zoezi hili. Zoezi hili ambalo unaliona leo machinga wanateswa halipo. Kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa huduma za jamii. Kwa hiyo ukizungumzia masoko, ukizungumzia hospitali, mimi ndio mwenyekiti. Na mimi ndio diwani wa kata hii. Na hili jambo ambalo nimeona wananchi wanalalamika kile ambacho wamefanyiwa, hawajafanyiwa vizuri. Huku ni kuwaonea. Wamepewa vitambulisho hivi ni kwa sababu moja, ili waweze kutambulika, lakini wafanye biashara wakiwa huru. Na lengo la Mheshimiwa Rais kuzindua vitambulisho hivi vya wajasiriamali ni kutaka wasiendelee kusumbuliwa, ndio maana akasema wafanye biashara wasifike barabarani. Lakini na lengo la halmashauri ni kutoa huduma kwa wananchi, kumsaidia huyu machinga aliyoko chini na yeye apate mtaji, ifikie hatua achukue duka akate leseni. Sio kumfanya huyu anayeuza chini basi umuue kabisa. Na sio lengo la mnyonge kwamba mnyonge ni mtu ambaye amekuwa maskini dhalili. Hapana. Mimi nakuambia kama mheshimiwa diwani lakini na mwenyekiti wa huduma za jamii za manispaa Kigoma Ujiji, zoezi hili halitambuliki kwenye halmashauri kwa sababu mimi ni mwenyekiti na mimi sifahamu, na kwenye vikao vyote ambavyo nimeingia mimi kama mwenyekiti, nilivyoendesha mimi na nilivyoingia kama mjumbe wa kamati ya fedha, hakuna jambo kama hili. Na mimi nimesikitika sana, nimepigiwa simu asubuhi. Sio kawaida yangu kuja mjini asubuhi saa 2. Nimefika hapa nimekuta wananchi wanalalamika sana. Na mimi natoka hapa na kwenda polisi na kwenda halmashauri kwa mkurugenzi. Nimeongea na afisa biashara kama katibu, afisa biashara naye hajui, ananiambia mimi na mimi sifahamu. Sasa hakuna zoezi linaloendesha kwenye halmashauri, hata afisa biashara ndio mwenye mamlaka ya kuweza kusimamia wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa hajui. Sasa hakuna halmashauri ya hivyo, na lazima tuende tujue, kwa sababu kama machinga unataka umtoe, ni lazima umtengee sehemu, umpeleke sehemu, umwambie hapa, umwekee miundombinu yote ili aweze kufanya biashara yake. Lakini huwezi kumtoa hapa, unamenyang'anya mali zake. Alafu cha ajabu kuna mali ambazo ziko uani wamezifuata. Cha ajabu kuna mali zingine zimejificha kule wamezifuata. Hapana, lazima tuendeshe utawala wa sheria, lakini na tuwasaidie wanyonge wetu hawa ili waweze kufanya biashara vizuri.